Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa ufafanuzi kuhusu mazoezi yanayoendelea katika eneo la Loliondo na Ngorongoro, huku akisikitishwa na upotoshwaji unaofanywa na baadhi ya watu na kulaani kitendo hicho. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, amesema hakuna mwananchi aliyelazimishwa kuhama wala anayetakiwa kuondoka katika eneo la Loliondo, ila kuna watu wanapotosha kwa maslahi yao binafsi kama anavyofafanua.
Hakuna aliyelazimishwa. Kule Loliondo kule hami mtu, kule tunaweka vigingi tu. Oh, inanyang'anya ardhi yao. Ardhi hii ni ya serikali, ardhi ni ya umma yetu sote. Popote unakwenda ukakaa ukaitumia ardhi. Hayo, waandishi wa habari mmefanya kazi nzuri ya kuelimisha umma. Tunaanza kuona Watanzania leo wanaelewa nini serikali yetu, nini serikali hii na maazimio ya Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi nataka ifanye. Na wasihi muendelee. Najua ni kazi ngumu, mpotoshaji anakubalika zaidi kuliko anayeelimisha mambo ya kweli, lakini mnajitahidi. Endeleeni kuambia Watanzania kwamba mazoezi haya ni mawili tofauti. Loliondo zoezi jingine, na zoezi la kule ni kuweka tu vigingi pale kwenye mazalia na chanzo cha maji yanayokwenda mpaka Serengeti, yanakwenda mpaka Kenya.
Luteni Kanali Edward Mwanga, msimamizi wa ujenzi wa nyumba mpya katika kijiji cha Msomera, amesema wapo tayari kujenga nyumba 400, shughuli ambayo itafanyika ndani ya siku 60 mpaka 90, ambapo tayari zoezi la kufanya utambuzi wa maeneo umefanyika.
Tunategemea kutekeleza hizi nyumba 400 kwa miezi mitatu kwa maagizo ya Waziri Mkuu, lakini sisi tutajitahidi ndani ya miezi miwili tumalize. Na rasmi site hii tumeipokea tarehe 21 Juni, ina maana ilikuwa ni Jumanne, lakini kutokana na mikakati yetu pamoja tunaendelea na mobilizations kuingiza vifaa na vijana, lakini kwa siku hizo mbili tulizopata tayari tumeshafuatilia pointi 300 na tumesha seti majengo 300 kwa ajili ya ujenzi ambayo yote yako Block C. Kwa hiyo kumaliza ujenzi ni ndani ya miezi mitatu kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye itakuwa Septemba 30. Lakini kwa mikakati yetu tulivyopanga tunataka tumalize haya kabla ya miezi hiyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Sireli Mchembe, amesema amepokea maombi kutoka kwa wakazi wa Ngorongoro wakitaka kuhamia Handeni, ambapo amewataka wananchi hao kufuata taratibu za kwenda kujiandikisha huko na sio wilaya ya Handeni.
Napokea simu nyingi kutoka mpaka Ngorongoro, wanataka kuhamia sasa, wanasema mkuu wa wilaya tuwekee nyumba. Mimi siweki nyumba, wanatakiwa wajiandikishe kule kule. Sisi tunaletewa orodha, kazi yetu sisi kuwaloketi nyumba. Kwa hiyo wale wote ambao wanapiga simu kwa mkuu wa wilaya ya Handeni, niwaombe tu jambo moja, naomba mjiandikishe kule Ngorongoro. Fursa ni nyingi sana, maduka wamefungua kama mnavyoona, lakini wamefurahia pia eneo la malisho ni kubwa sana, na lile eneo litaenda msimu, yani wanakula hapa, wakitoka wanakula hapa, wakitoka then wanarudi upya. Kwa hiyo hakutakuwa na swala la ukame wala njaa.
Meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Tanga, Upendo Lugongo, amewatoa wasiwasi wananchi hao kwamba maji yamepatikana na miundombinu inaendelea kujengwa ili kuyasambaza kwenye makazi yao.
Tumeweza kupata visima vyenye uwezo wa kuzalisha lita 775,000 ambazo ni kiasi kikubwa sana cha maji ambacho kinaweza kutosheleza mifugo pamoja na binadamu ambao wako sasa na wengine ambao wamekubali kuhamia kwa hiari yao kutoka Ngorongoro. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana cha maji, tunaendelea na usambazaji. Sasa hivi vituo 9 vimeshakamilika, ikiwa ni eneo ambalo maji yanaweza kufikika kutokana na miundombinu tuliojenga ya dharura.
Hata hivyo, Richard Tobiko, mkazi aliyehamia kutoka Ngorongoro, amesema amefurahia mazingira ya kijiji cha Msomera, kwani ardhi yake inafaa kwa ufugaji na kilimo kuliko hata walikotoka, hivyo kuomba wanaohusika na upotoshaji kuonywa.
Kuna upotoshaji mwingi tu, watu wameshaanza kupotosha kwamba kule kuna nyoka. Wengine wamesema triko wa kwanza tulokuja watu watatu washafariki kwa kugongwa na nyoka. Wengine wanasema mifugo imekufa njiani haijafika. Lakini mimi niseme tu kwamba hamna mfugo uliokufa. Mifugo yangu hii hapa iko salama yote, mbuzi hawa hapa. Na wale wanasema kwamba kuna watu sijui wamegongwa na nyoka, ukiwauliza wenyeji ambao wanakaa maeneo haya hawajui habari ya nyoka. Hamna habari ya nyoka, hamna wanyama, hamna hata fisi. Kuna kwa mazingira ni shwari, mazingira yako vizuri.
Kutoka hapa shule ya msingi Samia Suluhu Hassan iliyopo kijiji cha Msomera, kata ya Misima, wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital,